Tanzanian Sweetheart Wema Sepetu pamoja na future husband wake yule bwana Official Pck wamewashiana moto huko Instagram baada ya bwana Official Pck kudai kwamba Wema amekuwa akimfuatilia, akimzungumzia vibaya kwa watu wake wa karibu, jambo ambalo halimpendezi, na ameweza kufunguka mazito kudai kwamba aliweza kumpa Wema hifadhi baada ya Wema kukosa mbele wala nyuma, kwa akaamua kama kumuhifadhi kwenye nyumba yake iliyopo Mbweni jijini Dar es Salaam. Sasa baada ya Official Pck kueleza hayo mambo mazito, Wema uvumilivu umemshinda, amekuja kumshushia hicho kichambo. Hatari. Yani kwamba kwa sasa hivi Wema atakuwa ameanza mwaka kwa namna ya tofauti, yani ukimwongelea na kujibu hapo hapo. Sasa kile alichokiandika Official Pck kupitia Instagram page yake, aliposti picha ya Wema Sepetu na kuandika kwamba siku zote wema wangu na moyo wangu wa huruma ndio huwa unaniponza sana. Wema, ni miaka kadhaa toka tumeachana, umenikoseaga mengi sana, yote nikawa na kusamehe mpaka Makonda alipoanza kuwa na kutumia wewe ili mniangamize na kutumia njia hiyo hiyo kutoa taarifa kwao kuwa ninajihusisha na biashara haramu. Lakini baadaye huyo huyo alikuja kukugeuka na kukusweka ndani, nilipambana nikakutoa. Lakini kwa nini bado unanifuatilia? Kwa nini unaniongelea upuuzi kwa watu wako wa karibu? Uliteseka ukawa hauna pa kuishi mpaka ukahamia Mbagala, lakini watu wakanijia juu. Wai unamuacha Wema anateseka wakati una uwezo wa kumsaidia? Nilitukanwa sana na kuonekana nina roho mbaya, nikaona isiwe shida. Nilitoa mpangaji kwenye nyumba yangu huko Mbweni ambayo nilikuwa nalipwa $3,000 kwa mwezi, lakini nilimtoa mchina wa watu kwa haraka haraka akaondoka. Nikakupa wewe nyumba uishi, nikakununulia kila kitu cha ndani ili uanze maisha, lakini shukrani yako ni kunilipa ubaya kila siku. Nyumba nilikuazima kama rafiki yangu na ukamchukua bwana wako Whozu, wote mnaishi kwenye nyumba yangu na sijawahi kuomba mnilipe kodi hata siku moja. Nimefanya hayo kwa kukustiri kama binadamu mwenzangu, lakini malipo unayonipa sasa hayavumiliki hata kidogo. Kama ni wema wangu kwako tayari umeshaniponza. Ninachokuomba tu kistaarabu, ondoka kwenye nyumba yangu, ninakupa siku 7 tu, jipange kwa kwenda, lakini ninahitaji nyumba yangu ndani ya siku 7. Please, please, tena kwa herufi kubwa. Alichokiandika bwana Official Pck, anamwambia Wema anachohitaji ni nyumba yake tu, kwa sababu anadai Wema alipigika, yani maisha alimchapa akawa hana mbele wala nyuma, akaenda kuishi Mbagala. Watu wakaanza kumsema Wema anateseka, unashindwa kumsaidia na mlikuwa future husband and future wife. Sasa msaidie mwenzio. Mwisho wa siku akaona isiwe shida, akamtoa mpangaji kwenye nyumba ambayo alikuwa analipwa $3,000 kwa mwezi, akaamua kwenda kumpeleka Wema kuishi huko Mbweni. Lakini alichokifanya Wema, akambeba na chibaba akaenda naye. Kwa mujibu wa Official Pck, anadai anapoishi Wema na Whozu ni kwenye nyumba yake. Sasa da hii, kwa hiyo kumbe Whozu anaishi kwa Wema. Yani Whozu yupo kwa Chimama, yani analelewa pale, anaishi. Lakini sio tu kwa Wema, ni kwa Official Pck, kwa mujibu wa Official Pck. Sijajua hili lina ukweli kiasi gani, ndio maana labda Wema hasira zimempanda akaamua kuja kumjibu kwa kumshushia matusi kweli kweli. Lakini hakuishia hapo, anadai kwamba amemstiri kwa vingi, kitu kikubwa ambacho kipindi kile alikuwa akimsaidia. Mwisho wa siku Wema akaja kumgeuka pamoja na aliyekuwa RC wa Dar es Salaam aliyepita kipindi hicho Mheshimiwa Makonda, walimgeuka sijui, afu mwisho wa siku yule yule aliyekuwa akimgeuka na Wema akaja kumgeuka pia na kumsweka Wema ndani. Ndicho alichokiandika. Anasema Wema hana shukurani, amemfadhili pa kuishi, lakini ameendelea kumsema vibaya kwa watu wake wa karibu. Sasa hicho alichokiposti Official Pck, kiukweli Wema alishindwa kuvumilia. Kupitia Instagram page yake alikuja kuposti, alienda ku screenshot kile kilichoandikwa na Official Pck, akaja akaandika kwamba wewe mbwa kasoro mkia, achana na mimi, unataka chapati au? Ulivyokamatwa na kufanyiwa unyama na wanaume wenzako na kuniachia ishu ya kunidhulumu $32,000 ulichukulia poa? Unanichokonoa sana panzi pori wewe.
Uwezo wa kunipa nyumba huna, tapeli mkubwa wewe, kichwa kama dafu, hata muda wa kukuongelea sina, tumbiri wahedi wewe. Ulienjoy spotlight ya muda mchache ukanogewa eh? Rudisha pesa yangu fisi wewe. Hili posti lako limenitia hasira sana wallahi. Umetaka airtime kidogo eh? Mfyu vavayo kila ukihema, mbwa mmoja wewe. Halafu akamwekea vimoji vya kumsonya, yani hilo ni sonyo sonyo. Akaandika ni temporary post na mpaka dakika hii ameshaifuta. Pale chini akasema eti siku saba. Siku saba? Si bwana Official Pck amesema anampa siku 7 za kukaa kwenye nyumba yake awe amehama. Kwa hiyo Wema akasema siku saba, siku saba na nini? Sasa kinachoendelea hapa katikati jamani, sijui ni kama tusiingilie hawa watu wanajuana au sijui inakuwaje. Kama unakumbuka huyu bwana ndo yule future husband wa Wema. Miaka kadhaa iliyopita huko nyuma alitutambulisha kama ndiye mume wake ajaye, kipenzi chake, na kama unakumbuka zile picha zao za kimahaba wakifanya mambo ya kiutu uzima ziliweza kutrend sana kwenye mitandao mpaka kumpelekea Wema kuweza kufunguliwa kesi na Jamhuri, na mwisho wa siku hukumu ilipotoka aliweza kutozwa faini na kuepuka kile kifungo cha kwenda jela, na ilikuwa ni chanzo hizo hizo picha na bwana Official Pck. Baada ya hapo Wema akasema anamdai yule bwana amemdhurumu dola 32,000. Lakini mpaka leo huyu bwana naye anasema anamdai Wema sijui nyumba. Kuna kipindi aliibuka akasema anamdai gari. Kwa hiyo ni watu fulani inaonekana kama unajua na fulani hivi. Na hata Wema baada ya sakata lake alikuja kuomba radhi mbele ya vyombo vya habari akisema ni kama jinamizi lilimkuta kuweza kudate na yule bwana, na ameshakiri mara kadhaa akisema kwamba hakuwa anajielewa kwenda kudate na yule mwanaume. Yaani hata yeye mwenyewe ajuagi aliingia vipi. Unaweza kuingia sehemu hujui uliingia vipi. Anasema jamani tapeli, yani tapeli la dunia. Sasa ndo hawa wameamua kuwasha moto, wameona kama Instagram imepoa fulani hivyo, kaamua waacha wachangamshe genge. Official Pck anadai nyumba anayoishi Wema na chibaba wake Whozu ni nyumba yake. Jamani, too much money pale, mbona mtonyo upo wa kutosha? Unaendaje kuishi kwa Official Pck? Lakini Wema amemjibu, amesema siku 7 za nini? Siku 7 wapi na kaa kwako toka lini? Kwa hiyo sijajua mtazamo wako uko vipi katika hili. Acha comment yako sehemu ya comment. Na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu BORAMEDIA, nikuombe tu uweze kubonyeza neno subscribe kisha ubonyeze alama ya kengele ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunaweka taarifa zetu. Bye bye.